Mambo wapendwa, karibuni sana kwenye channel yangu natumai mnaendelea salama. Nimefurahi sana kuwaletea hii video siku ya leo. Na siku ya leo tunarekodi hii video kwa sababu kutokana na comment ambayo nilipata kwa mojawapo ya video zangu ambazo niliweza kupakia hapa, na hii comment ilitoka kwa mtazamaji wangu mpendwa anaitwa Hadia Rashid. Hadia Rashid alikuwa anataka kujua ni vipi tunaweza kujaza nywele zetu za kiasili. Nikaona kwamba itakuwa vyema zaidi nikaweza kurekodi video ili ikaweze kusaidia watu wote, na ndo sababu kubwa ya kurekodi hii video siku ya leo. Siku ya leo tunaenda kujifunza ni vipi tunaweza kujaza nywele zetu za kiasili. Ninajua kwamba ni tamanio la kila mwanamke ambaye anapenda nywele za kiasili kuwa na nywele nyingi, kwa sababu nywele zako zikiwa nyingi ni yani, wakati unafanya tuseme kwamba una style nywele yako katika mtindo fulani, kuna vile tu zinaweza yani inaweza vutia na kupendeza. Kwa hivyo kama wewe ni mmojawapo wa wale watu ambao unatamani nywele zako zikiweze kujaa, basi hii video ni yako na wale wengine wote umekaribishwa sana. Na kama huja subscribe kwenye channel yangu, na kualika ukaweza kusubscribe pale chini kwenye kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, unabofya pale chini na utakuwa umejiunga nasi. YouTube watakuwa na kujulisha kila wakati tunapopakia video mpya, kwa sababu tunapakia video mpya kila wiki kuhusu nywele za kiasili. Kwa hivyo swali ni vipi tunaweza kujaza nywele zetu za kiasili? Ni vipi? Unajua kwamba wakati naanza safari ya utunzaji wa nywele zangu za kiasili, nywele zangu hazikuwa nyingi kama hapa. Umekuwa mchakato, sio mchezo. Na niseme kwamba mimi hapa nywele zangu zilikuwa chache na nilikuwa natamani nywele zangu zikaweze kuwa nyingi. Kwa hivyo nilienda kwenye mtandao wa Google, hapa YouTube kuangalia, kutazama video mbalimbali ambazo yani nilikuwa natafuta maarifa ambayo yanaweza nisaidia kuweza kujaza nywele zangu za kiasili, na nikapata kwamba kuna wakati vitunguu yani watu wengi walikuwa wanarekodi video nyingi sana kuhusu vitunguu, jinsi ambavyo vitunguu vina umuhimu sana katika ukuzaji wa nywele za kiasili. Na nikapenda sana, nikataka kujaribu na nikajaribu, na hakika nilipoanza kutumia maji ya vitunguu nimepata mafanikio sana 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 katika utunzaji wa nywele zangu za kiasili. Vitunguu vimenipa mafanikio mazuri sana, na ndio maana siku ya leo niko hapa kukwambia kwamba ukitumia maji ya vitunguu ni mazuri sana, yatakusaidia wewe, yatasaidia nywele zako zikaweze kujaa. Na naenda kukuonyesha katika hii video ni vipi unaweza kutumia na nini ambacho unaweza kuchanganya nacho ili ukaweze kupata matokeo mema. Kama unatazama video yangu na umefika hapa na hauja subscribe, na kumbuka kubofya pale kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Najua sijui siku hizi kama YouTube wanaweka kile kitufe katika rangi nyeupe au nyekundu, sina uhakika, ila kitufe kimeandikwa subscribe pale chini, bofya pale chini na utakuwa umejiunga nasi. Sasa baada ya kujifunza kuwa vitunguu vinasaidia katika ukuzaji wa nywele zako za kiasili, nilianza kujaribu na nilikuwa ninatumia vitunguu pamoja na mafuta ya mnyonyo hapa. Na mimi hapa nilikuwa natumia haya, na haya ndio bado nayatumia. Napenda sana hivi vitu viwili, navipenda sana sana. Sasa ninasaga kitunguu kimoja. Nimeweka hapa video ambayo unaweza kuangalia jinsi ambavyo huwa nafanya kutoka mwanzo hadi mwisho. Nasaga hiki kitunguu, inalingana kama unataka viwili, vitatu, ama kama ni kikubwa labda kimoja, alafu unasaga, alafu unaminya hayo maji yake. Unatumia chujio la yenye tunatumia wakati tunachuja nini chai. Alafu unatumia hilo, unaminya, unapata hayo maji. Wakati unasaga usiongeze maji, maji ya vitunguu peke yake. Alafu ukishapata yale maji, unachokifanya ni kwamba unachukua mafuta ya mnyonyo. Mimi hapa natumia haya, bora tu yawe mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo ni muhimu sana katika ukuzaji wa nywele za kiasili.
Ni muhimu sana katika ukuzaji wa nywele za kiasili, yanaongeza nywele za kiasili zinakuwa nyingi sana. Sasa unaongeza na haya mafuta, alafu unachemsha maji yanakuwa ya moto, unachukua huo mchanganyiko wako unatumbukiza ndani, ili hayo maji ya moto yatasaidia huo mchanganyiko wako ili kupata joto, yani ikaweze kuchanganyika vizuri. Unajua kama maji na mafuta haviwezi kuchanganyikana, kwa hivyo haya maji yanasaidia ili ikaweze kuchanganyikana. Baada ya hapo utachukua huo mchanganyiko wako wenye umechanganya nini, mafuta ya mnyonyo na maji ya vitunguu. Alafu sasa utakuwa, natumai kwamba unaweza kuwa na chupa kama hii ambayo imechongeka kama hii. Yaani hii inakusaidia, yani hawezi ng'ang'ana. Unaweka tu hivi na mafuta, itakuwa yani rahisi sana kwako kuweza kupaka mafuta kwenye ngozi yako ya kichwani. Alafu una masaji vizuri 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 taratibu. Alafu mafuta mengine pia unayapaka kwenye nywele zako, alafu unazifunga vizuri. Unachukua ile kofia ambayo huwa unajifunika wakati unaenda kuoga, alafu unafunika vizuri, unafunika kitambaa chako, unaacha nywele yako inakaa. Na kama ninashauri kwamba ukaweza kufanya huu mchakato kama hauendi mahali, ili nywele yako ikaweza kupata muda wa kuweza kufyonza haya mafuta na maji ya vitunguu. Kwa mfano mimi nilikuwa naweka, kwa mfano tuseme leo, tuseme kwamba ni Ijumaa, ninaweka, alafu najua kwamba weekendi Jumamosi sitaenda mahali, ninaweka, alafu ninakaa nayo, ninaenda kulala ipo tu, alafu siku inayofuata kama ni Jumamosi nitakaa nayo, alafu ikifika masaa kama ya mchana hivi naosha vizuri na shampoo, na condition nywele yangu, alafu nachukua mafuta ya mnyonyo, nafanya nini? Ninayapaka kwenye ngozi yangu ya kichwani na masaji vizuri. Haya mafuta ukitumia na vitunguu kwa mwendelezo utapata matokeo mazuri sana. Ni mafuta mazuri sana katika ukuzaji nywele zako za kiasili. Yataongeza nywele zako zitakuwa nyingi. Hasa ukiwa na hulka nzuri ya kulinda nywele zako na utumie kwa mwendelezo, utapata mafanikio mema. Unatumia kwa kuchanganya hivi, unaipa muda nywele yako inafanya nini? Inafyonza huo mchanganyiko, alafu baadaye unafanya nini? Utaiosha kwa kutumia shampoo na condition, alafu kisha condition utapaka haya mafuta kwenye ngozi yako ya kichwani vizuri, una masaji, alafu unatia unyevu kama unapaka cream ama unapaka mafuta yale yoyote. Hata haya pia ukipaka kwenye nywele zako hamna tatizo, ni mafuta mazuri sana. Siku hizi situmii vitunguu kwa sababu nywele yangu imekuwa nyingi sana, na kwa sababu nikiendelea kutumia maji ya vitunguu nywele inaendelea kuongezeka, unajua. Kwa hivyo hii ni njia nzuri sana na sio gharama, ni rahisi. Una vitunguu pale jikoni, najua unaweza tumia hela kidogo tu kupata vitunguu. Na mimi hapa wakati nilikuwa naanza nilikuwa natumia kila wiki. Kila wiki nilikuwa natengeneza huu mchanganyiko, mafuta na maji ya vitunguu pamoja kila wiki. Ina maana kwamba kwa mwezi nilikuwa natumia mara 4. Nikafika mahali nikaanza kutumia kwa mwezi mara moja. Na ukitumia kwa mwendelezo utakuta kwamba pia vitunguu vitafanya nywele yako si kwamba tu itakuwa nyingi, pia nywele yako itaanza kuvutia, nywele yako itakatika kama inakatika, nywele yako itakuwa yani nzuri, itakuwa na mvuto sana. Na wacha niseme kitu kwamba kuna kukatika kwa nywele ambako si kawaida, na kuna ile kawaida tu kwamba nywele inakatika, yani sio kwamba ni kitu ambacho kwamba mfano yani unachana nywele ama unavuza nywele, nywele yake inakatika. Wakati mwingine sio kwamba ni vibaya, wakati mwingine yani nywele lazima tu inakatika, lakini kuna kule ambako sio kwa kawaida, ambako labda nywele inakatika kwa kiwango cha juu sana, yani si kawaida hadi ukiangalia. Kwa hivyo kama nywele yako ipo mahali kama hapo, ukitumia hivi vitu kwa mwendelezo utakuta kwamba nywele yako itaacha kukatika, nywele yako itapendeza, nywele yako itaweza yani kunawiri vizuri. Sawa, natumai kuwa umeelewa na umesaidika. Kama una swali lolote Nakuomba ukaweza kukomenti pale chini, na kama linahitaji kuweza kurekodi video nitarekodi video ili nikaweze kukujibu. Sijui niseme nini. Asanteni sana kwa kutazama hii video hadi mwisho, na kama hauja subscribe nakuomba ukaweza kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu ukaweza kusubscribe na utakuwa umejiunga nasi. Asanteni sana. Hapa kwenye hii chaneli unapata mambo mengi, mambo mbalimbali kuhusu nywele za kiasili. Hadi wakati mwingine.